Sina mama, shida zangu nimweleze nani? Sina baba wala sina mama, shida zangu mimi nimweleze nani? Sina baba wala sina mama, shida zangu mimi nimweleze nani? Sina baba wala sina mama, shida zangu nimweleze nani? Sina baba.
Siwema, nimekusikia unalia. Najua kinachokusumbua, najua unapitia wakati gani, wala hauna haja ya kunieleza sana, lakini Siwema, nachokuomba, naomba ujue kuwa haya ni maisha na hakuna lenye mwanzo ambalo halina mwisho. Siwema, hauna sababu ya kulia, hauna sababu ya kutoa machozi Siwema.
Kamondo, natambua kila dhahabu lazima ipitie maumivu, lakini kwangu naona kama ndo yamezidi.
No, hapana, usiseme hivyo Siwema. Siwema, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Hebu niangalie, niangalie.
Natamani wazazi wangu wangewepo kuliko hizi shida ninazopitia.
Usiongee hivyo, usiongee hivyo, utaniliza na mimi. Usiongee hivyo.
Sina baba, sina mama, sina ndugu mwingine wa kunisaidia. Wewe ndio umekuwa kama mtetezi wangu kila jaribu ninalopitia, lakini sina la kufanya, sina jinsi. Wananifanya nikumbuke uwepo wa samaki akiwa nchi kavu na kukumbuka uwepo wa maji baharini.
Usiongee hivyo, usiongee hivyo, utaniliza na mimi. Usiongee hivyo.
Sina baba, sina mama, sina ndugu mwingine wa kunisaidia. Wewe ndio umekuwa kama mtetezi wangu kila jaribu ninalopitia. Isitoshe na mimi mtoto wa kike, sina sehemu nyingine ya kwenda.
Nisikilize. Siwema, hebu nisikilize. Hebu acha kulia, acha kulia, acha kulia.
Acha nilie Kaka Moto, nahisi kama nikilia naweza uchungu ukaisha.
Basi.
Mie nikawa mokota makopo weza ombaomba.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Hebu nisikilize, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Usiseme hivyo, usiseme hivyo, nisikilize kwanza. Nafikiri mwenyewe unajua maisha yangu. Hamna usichokijua Siwema. Hamna usichokijua Siwema, unajua kabisa hata mimi sina baba wala mama. Leo nakwambia, ndo nakupa siri leo. Mimi sina baba na mimi kama wewe, wala sina mama kama wewe. Lakini unajua kuna hata siku moja nalia. Usiongee hivyo, unaniliza, utaniliza Siwema, usiongee hivyo.
Kaka Moto,
Umesikia Siwema?
hadi natamani ni heri na mimi nife niwapate wazazi wangu kuliko haya manyanyaso ninayopitia.
Usiseme hivyo. Hebu nyamaza, nyamaza.
Nimemkosea nini mimi Mungu? Nimemkosea nini mimi?
Siwema, nisikilize kwanza. Hebu jua kitu kimoja kwamba hakuna lenye mwanzo ambalo halinaga mwisho hata siku moja. Mimi nachokiamini ni kwamba Mungu anaona kila jaribu unalopitia, na hakuna kitu ambacho hakina makusudi. Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo hauwezi kulipita, ambalo hauwezi kulishinda. Mungu anakupatia majaribu ambayo una uwezo nayo, Siwema.
Hapana, hapana kaka Moto, mimi nahisi kwangu kama vile yamezidi. Kuna majaribu, lakini hili kwangu mimi sio jaribu, nahisi kama ni mateso, naumia.
Siwema, Siwema, Njoo.
Abe shangazi.
Siwema, mimi nimekuita. Ni hapa moja kwa moja naenda zangu mahakamani. Sasa ninachokuambia nikute baraza unani sebule iko chafu kama hivi, vyombo ulivyoosha tangu asubuhi havijapangwa, meza hujafutafuta, hakuna kilichopakuliwa wala kilichopikwa. Nikija mimi utanitambua. Si unajua ile mimi tarehe yangu ile ya kesi. Kwa hiyo mimi naenda zangu mjini. Nilokuagiza naomba uyafanye.
Sawa.
Tafadhali usije ukaniona mimi mbaya.
Lakini shangazi, mimi nilikuwa nakwambia kwamba viatu vyangu vile vimekatika,
Viatu gani tena?
vile nilivyokuwa natembelea.
Tena mtoto tafadhali wewe. Huna akili hata kidogo. Mimi naenda kwenye kesi unaniambia unataka viatu vimekatika. Wewe ni vifanya nini? Hata huko mahakamani kuna fundi viatu. Eh? Au hakimu ni baada ya kumpelekea kesi nipeleke na viatu akashone.
Basi samahani shangazi.
Mwangalie samahani shangazi. Tena wewe.
Sawa kabisa mama, mimi nimekuelewa na swali lako ni dogo kabisa, niseme kama limekwisha. Vijana wa sasa hivi wanasema kwamba imeisha hiyo. Kwa uzoefu wa kazi nilifanya mimi, nimefanya kazi nyingi sana na sijawahi kufeli hata kazi hata moja. Na ili mimi rahisi kukusaidia mama, nilikuwa nakuomba nikuombe kitu kwamba unieleze mwanzo mpaka mwisho, usinifiche chochote, ili kwangu mimi iwe rahisi kukusaidia, si ndivyo mama?
Basi nashukuru mheshimiwa mwanasheria, mimi hata mimi kuja kwangu hapa nimeelekezwa na rafiki yangu kwamba bwana, kuna mwanasheria mmoja pale yuko vizuri, ulishamfanyia kazi yake vizuri, na ndio maana akapata ari au akapata moyo wa kunielekeza mimi kuja kwako. Sio kwamba mimi nimekuja moja kwa moja tu hivi hivi kwa kubuni na nini. Kiukweli kabisa ile nyumba nayoishi kule sio yangu. Ile nyumba ni ya rafiki wa mtoto wangu ambaye huyo kijana wangu alisoma pamoja na huyo mwenye nyumba. Lakini bahati mbaya walifariki wale wote wawili, mtu na rafiki yake, mtoto wangu na yule mwenye nyumba, kwa ajali ya gari wakati wanatoka kazini bandarini. Kwa hiyo pamoja na kuishi kwetu miaka yote ile kabla marehemu hawajakufa mpaka wanafariki, sijawahi kuona ndugu yake hata huyu mmoja, wala hata mtoto, hata mtu yoyote, muda wote tulioishi pale. Lakini mwaka jana tu, miezi ya mwisho mwisho hii, alitokea baba mmoja ambaye anasema ni mwanasheria, eti mwanasheria anamfahamu vizuri mwenye nyumba ile, na huyo mwenye nyumba ana familia. Kwa hiyo yeye anataka kufuatilia kesi ili atafute haki za watoto wa marehemu. Sasa baada ya hapo, lakini kinachonisikitisha mimi kuishi kwangu kote pale kwenye ile nyumba sijawahi kumwona ndugu yake yoyote. Ninachoona mimi yule ni tapeli, labda anataka kunidhulumu mimi. Lakini kiukweli kabisa ile nyumba sio ya kwetu. Sisi tulikuta imeshajengwa, tulikaribishwa kukaa pale kwa kweli mwenye nyumba alikuwa hana familia wala mtu yoyote, ndio maana tulikuwa tunakaa pale na tuliendelea kuishi. Sasa mimi nimekuja mwanasheria, naomba unisaidie chochote hicho ulichosema, mimi nitakitafuta kwa hali na mali.
Mama, mimi niseme kwamba hiyo ni kazi ndogo sana hiyo, niseme kama imeshaisha tayari, lakini kikubwa tu mama ni ushirikiano, naomba tu ushirikiano wako. Kikubwa zaidi pia mama, kuna kiasi cha pesa ambacho nikihitaji ukinipatia mama, mimi nakuahidi kwamba hii kazi mimi nitaimaliza mapema sana.
Basi mimi nitashukuru.
Sawa mama, imeisha mama, hiyo kazi ndogo sana kwangu.
Sasa mwanangu, nimekuita hapa tuongelee kuhusu mambo yale ya ile kesi. Ile kesi inanisumbua sana. Mi naona niuze ile shamba langu la kule Misima ili tumalizane na hiyo kesi, maana mambo ya kurudi kijijini hii kipindi hiki sijazoea kabisa maisha kijijini. Nishazoea maisha mjini. Au wewe unasemaje babangu?
Da, Mrugwa, Kwani si wakili si mwanasheria anataka bei gani?
Mwanasheria alikuwa anataka milioni 4, lakini mpaka sasa hivi anataka milioni 3.
Wewe una masiala. Sasa kile kishamba chako cha misima ile kama upande wa kanga ulipewa. Na hicho kijumba kikubali kishakonda kikivaa kiberiti kimeshikana hivi. Utapata milioni 4 pale ya kumpa mwanasheria.
Hayo usijali mwanangu, pesa nyingine mimi nitajua nitazipata wapi za kuongezea. Mimi pesa pa kupata ninapo na nishapanga kwamba nitazipata.
Mimi lakini mimi nakuunga mkono kama vipi uweze, kwa sababu mimi mwenyewe mimi siwezi kurudisha reverse. Hakuna mtu ambaye anaenda shamba hata kusalimia tu miezi miwili akarudi hapa mtu anaeleweka. Watu wanaenda mashambani na udugu kaa bundi. Mimi kunitoa hapa town sio kesi imeshindikana sio nini. Wewe utarudi mwenyewe shamba, mimi nitafuta sehemu yoyote hata kwenye kibanda chochote mimi nitatulia. Mimi siwezi kurudi shamba. Wewe kama vipi tafuta dalali. Tafuta dalali mwanangu, ukimpata utajua utajaziaje. Hii kesi itembee tu iishe, yaani isishindikane. Sababu mimi siwezi kurudi nyuma. Nishazoea town hapa kitaa chote watu wanaingia dole gumba dole gumba dole gumba dole gumba. Leo mimi kijijini ataniita nani? Bado tunaweza kuita na si Rufungira, si Rufeza, si nini. Kwa hiyo nakushauri kama unataka kufilimba ile jambo baridi. Au wewe unasemaje?
Sawa, hapo tumeelewana. Mimi nadhani haitashindikana.
Basi sawa, mimi nakuunga mkono.